Mbaya koit Kabon Moso, ko ngowektagei sukul akwo sukulit age komakonyoru bursary. Mimi nikaona nichukue hawa kwa foundation yangu. Hiyo si pesa ya NGAAF, ni pesa yangu na marafiki zangu, ale iwekte lagochoto koba sukul. Kwa sababu, na ninataka niwaombe, msichana anapoteleza, akili haijateleza. Lagok tugul, na waziri utanisisitizia hiyo. Lagok tugul iman, choto koime komi sukul 25 years and below. Oripchi lagok sikowektagei sukul. Kwa sababu ngometo chito sukul sinye kakoroke yo maisha, ndane? Ko kaikai maikai iripchi lakwet kenyisiek 2 akoit kakosai korip lakwenyi. Ingen ile ngimeripchi koketyin kenyino is? Koketyin kenyinin is? Ngitisise ii great grandmother, itinye 40 years. So ongeripchi lagok sukul. So apart from hiyo, pia kwa ile pesa ya NGAAF, mimi nimepatiana tangi kwa mashule na pia nimepeana tents kwa kila location. Ko kiakere ale lechino biik chechang Mama County, oh, kabit ng'al eng kokwoni, oh, kitinye ne. Nda per day itinye request karibu 40, kelen Mama County kitinye rani mchango eng kokwet. Kosindano. Akoi akere ale kaikai komi emet, ko akot ndamait eunyu, komakakoit emet, ko yo otinye harusi, koma akot ndamait makakeame keki harusinyu, ko akot ngobit nyasut, komakobele asista is msafiri. Ndane? Konyoru urwet, anan inyoru urwet. Nikaona niwapatie hiyo. Pia, vile Mheshimiwa Sonko alikuwa na empowerment, alikuwa na Sonko tournament. Na Mheshimiwa Sonko is my witness. Teams yote 188 wenye walicheza kwa Sonko tournament, mimi nilipatia kila team 10,000 shillings. Kwa sababu niliona ngai tournament kwamei, komatinye chepkondok choto. Makikono, mebwat ile bo serikali kora choto ko chechundet. Akere ale kitambo imute biik, kolany biik pikipikit kolya, ale matinye kamuket ako Elgeyo Marakwet mzima. Nikapatia kila team 10,000, alechi bokur, ngokoale ngoriet, ngokoale kweinik, ngokoale mpiret, ko neng'om zaidi, ko kipchechikei akoba Kaptarakwa Center ako girlfriend neng'wang akwalchi chai. Komakase chepyoset? Maunoto nye? So I hope vijana mlitumia kwa njia mzuri, si ndio? Kwa sababu hiyo ni uwezo yangu inafika hapo. Ingen ile kararan imwa chito kito nemuchi ako neityini amu makitinye that allocation. Otherwise, kwa hiyo groups ambayo nimepatia, kuna group inaitwa Holy Tegat Women Group, kobo Kapkenda Mosop. Alafu mito 8K PLWA Support Group, komi Kaptarakwa. Kongasis Youth Group, komi Mosop. Mito nemi Mokwa nekekure Kelchi, mi nemi Chebior nekekure Lapketai, mi kokwet Olchebit nemi Kitany, mi nekekure Kichep Silk CBO, mi kora Kaptarakwa, mi nebo Kiptulos nekekure Green Forest Youth Group, mi Borotet Women Group kobo Kitany, mi Chamga kobo Kiptulos. Ako kora ko kiaker alechikei kararan mising arip lagok che tibik. Akochi lagok tugul sanitary towels chemi class 4 akoi class 8. Watoto walipata? Class 4 to class mpaka grade 9. Koityi kwok so grade 9? Grade 4 to grade 9? Kemwowo kele Mama County ni koale. Nda kwameche nyabarkan katangasanchi boisiechun ale obka oker tukchu. Lakini kila mtoto wa grade 4 to grade 9 Elgeyo Marakwet County walipata sanitary towels juzi mwezi wa 5, na ninaleta ingine mwezi wa 9. So ihakikishan ile kelechi lakweng'ung koib chichindet ang'wan. Kekochi chichindet ang'wan amu itu alak arap 9. Sawa sawa? Si nimekazana? Ya mwisho, ko kora, ko nganda bosete akine. Ngamwowok, nda bosete akine. Nda bosetchini lagok. Lakini kuyo kamwowok ko kingasom Kamuktaindet ng'echerani, alechi toreto kabisa simatun aeku mbaguzi. So nganyoru apchechini kila ward, nganyoru boisionikab lagok. Eng Kaptarakwa ward atinye Mwalimu Edward Sinye. Ongen mwalimu? Ongen Edward Sinye? Siku hizi kotinye mshahara? Ak no? Sawa sawa? Atinye kijana ake kora nebo Kiptulos Nekikure Gilbert Kimutai nebo Kapchepkong'ang Kiptulos kotinye payslip. Sawa sawa? Ak atinye kijanayat age nekikure George Kiptanui nekiain totoret sister tumin mi kijanainik cholen kole. Kaonai choto? Ako kiacham Kaptarakwa mising. Alechigei kaikai chito nekibendoti tuwai usiku na mchana kobunu yu amu noto non ale ribe kole tit ndereboindenyu kobo Kaprengwes. Ang nonye Joel. Ara lagok ang'wan iman ii, auto ang nonye. Oh, ongen Joel is? Eo neng'wonget is? Out of ngot atinye lagok ang'wan out of wardishek 20. Ai kara le 4 times 20 ata? 80. Cheamei akoi tun kwam chemakikat chekwai makacharuben. Ya mwisho, mimi pia licha ya hiyo pesa ambayo ninawagawia kama makaunti, nafanya kazi yangu ya representation vizuri sana. Juzi waziri tulikuja na nilikuwa na county commissioner tukilaunch division ya Kaptarakwa ambaye mimi ninahudumu katika hiyo kamati. Na waziri nimekurequest namna hii. Alechigei tafadhali, ako kiasir proposal akot kotomo iitu, alechigei ikochinewo Elgeyo Marakwet kila ward koek division. Kila ward. So sahi kikepchei komi Chepkoiriet division, komi Kaptarakwa division. Ameche sitoreto ipchei Metkei sikenyoru Kapyemi division. Akenyoru Soy North division ako Soy South division. Kosikchi ng'alek cho. Namba 2, waziri chokchinewo kabisa ngalin kokonyo budget ako noton nikokiribe. Mimi niliomba president ile siku alikuwa hapa, alechi pcheiwo Keiyo South kobun aeng'u sikenyoru two sub counties, Kei sub county nekikure Keiyo East sub county nebo biikab Soin, kotildagei biikab Soin. Kanyamwowok soelewan ole amune. Amu ya kakisir lagok kwoin kerwoe kopkone tugul kong'ete Soin akoi yu nyikepchei slots. Ngokakikonech lagok 20 kepchee tugul akoi olin Kacholwa. Lakini ngepchei konyil aeng kimelen kele kipchee koek taman taman, kenyoru 20 akonyor biikab Soin 20. Kama kakotesakis lagok, kuna kazi zitapatikana. Akot tai kesir chi nekure ACC, DCC, akomite yoto obwoti ole kwendi buch. Kama ngelech kole kimarorokchi lakwa nebo area, ndio kazi ipate kufanyika kwa urahisi. Ing choto ako kasisiek alak chechang mimi kama mama county ameche asom ale kongoi kwa kukua patient na mimi akasome oelewana kunoto. Much mokero kila siku kuleng anan ko Songo, lakini ing Elgeyo Marakwet atinye ane vijiji 1576. Atinye sub locations ako much komwowok assistant chief. Atinye assistant chiefs 214. Atinye kirwogik 74, yani locations 74. Atinye wardishek 20, 20. Atinye constituencies, yani songoishek ang'wan. Koelewana? Lakini ninakazana na mimi niko na matumaini kuwa hiyo wakati ikifika to mait siasa, ikifika wakati wa siasa kotowekugei kora sitikeng'alal. Otherwise maneno alak cham okere awendi ak alenoti kole apimani kora hewa nebo president. Mi Kenya timam, mosich wasiwasi. Two term chebo president ko chobotin. Sawa sawa? Ko okere kora sawendi saa zingine ko lazima kechop chorondok. Amu ngait betut kora nekindenoi kirugik alak che mpya chokishek ak itinye neng'ung'et komeche chi konai kole ii ng'o ako kiyoiwo nee. Ko lazima iwechi chito sitya karon ngoit future no komwoe Sonko. Onai future akakororu future ko thank you future for accepting. So karon ngekoite proposal kele ak ni future ninyo kelen kingen nane. Ya mwisho waziri, mimi nataka nikuambie kitu moja. Ulipewa kazi na hawa watu kwa three terms. In fact, mami chi Elgeyo Marakwet eng achek tugul nikikobirchi bichu kura konyil somok kunye. Kioyan akobirchi koek senator konyil ata? Somok. Waziri, hawa watu walikuaminia kwa sababu waliona nyota yako ni mzuri. Kwa saa hizi president amekupatia kazi. Nikushukuru mara ya kwanza waziri, kwa sababu there is a very big difference. Huu kipsengwet ak ng'weny. Wewe umefanya kazi ya security, ile malilio tulikuwa naye Kerio Valley, kiakochal biik kole uni maboku. Kitoyen kwe ole boku risasi ang bundinin. Ongen ole kiruisot sang so. Saa hizi huko Kerio Valley kikoba biich mbar, kikobatis biich, kikosopcho chepyosok, tia cherere, tia chemindilil, kimatokoruisot boisiek gaa. Amu waziri ini.
Ma boiboiyetab jamii? Kwani ngorarsoti mi community nemameche kotesakis? Ketesakta ano ndamakimindililitu? Ma lazima kemindililitu sitya ketes koret? Watu pale wamepata afueni kwa sababu wewe umeleta usalama katika bonde la Kerio. Juzi pia tumeona Kenya kumekuanga na demonstrations kila wakati. Mali ya watu inaharibika, watu wanavunjiwa maduka, watu wanaporwa, watu wanauawa, haujui ameuawa na askari ama na jangili ama na nani. Lakini for the first time, waziri, tuliona watu waliandamana vizuri, wakamaliza bila kelele yeyote, bila mtu kufariki. Ni kwa sababu yule anayeshikilia hapo ambaye ni Kipchumba Murkomen ako serious na kazi yake. Nataka nikuambie hivi waziri, mbele ya hawa watu wote, ni kwa sababu wewe ni bottom up ya hawa watu, ulianzia chini. Wachana na wenye wanajaribu kukufundisha saa hizi. Hawa wamekujua tu jana, hawajakujua tangu kitambo. Focus na kazi yenye president alikufanyia, alikupatia ufanyie raia wa Kenya. Ama namna gani? Wewe focus, wachana mete. Mtu unapoenda safari yako na uconcentrate kwa umbwa yeyote ambaye anabweka njiani, hautafika mahali unaenda. Watu wengi wanapiga kelele, wakisimama Kipchumba Murkomen, wakilala Kipchumba. Wewe wachana na wao waziri. Wewe uko na mdosi mmoja ambaye ni William Samoei Ruto. Wewe fanyia yeye kazi. Hii wengine wenye wanatafuta umaarufu hapa katikati, hiyo umaarufu sisi hatuna haja saa hizi. Umaarufu ambaye tunatafuta ni ya William Samoei Ruto. Pale mbele pia watu watajipanga kivyao, lakini kwa saa hizi wewe waziri, focus. Na mimi nimefurahi sana. Kuna watu kwa hii Kenya ambao wakiongea tu wanakuongelea. Unafikiri haungekuwa unafanya kazi ungekuwa unaongelewa? Kwani ni mawaziri wote wanaongelewa? Ni kwa sababu yule mwenye anaongelewa wanajulikana uwezo yake, wanajulikana ile kazi wanafanya. Na watu wengi wanaomba sana huyu waziri angesonga nje kidogo ndio tupate kulima president. Lakini waziri, be the shield of the president, do the nice job, do the right job. Kwa kweket ii, otoret oregistange sikoyain ngebir kura konyor president. Ndane? Osirekei komie? Otherwise, mimi sina mambo mengi. Mwenyezi Mungu awabariki tena. Nganyoru boisiet ako nafasit age, anyo kora. Waziri, cham yo kawe ane tuyet age tugul, ko cham asobsobi lolenyu, abitse oiye waziri, makanye, makanye ra. Yaani ngotobende kole, makanye ane, maityina aki waziri. Ako waziri, yutok yu kasomchikei ane two term, kaker kora two term chebo Mheshimiwa Ng'elechei. Ondonowo so komie two term. Ko bichu waziri komaame agenge, ame two term. So sibitwo kityongon kole kongwo chitugul kwo kasi karu, oyonwo kunoto? Kobitok rani waziri? Akot akine? Yaani, atom koesese bei. So waziri, wewe utakuja usalimia watu yako, alafu utawapit. Sawa sawa? So kong'et bichu kokona two term, sawa sawa? Wacha nione two term ya President William Ruto. Sawa sawa? Mi chi netom koro? Boiboiyetab Kipchumba ng'o nimero? To ng'o nimero? Nichukue nafasi hii ya kipekee nikaribishe waziri wetu Kipchumba Murkomen apate kuhudumia.
Asante sana, kongoi. Mheshimiwa Governor Wesley Rotich, Mheshimiwa Senator Kisang ambaye ameondoka kwenda funeral ingine, Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Sonko, mwenye ametuita hapa kwa hii empowerment, Mheshimiwa Caroline Ng'elechei, MCA wetu Bwana Leng, pamoja na MCAs wenzake, wazee wa kanisa, viongozi wa kanisa, wazee, vijana, wamama wa Kaptarakwa, chamgei. Chamgei kokeny. Omune? Okwek chu? Ko okwek chu kabisa? Ongekat kele iye chamgei. Bwana asifiwe. Tusalimiane tena, Bwana asifiwe. Hey. Okwek ii? Koboto empowerment tugul anan mi ng'alek alak? Empowerment? Kale nene kobwone kakatiet kekatkei empowerment anan tugul. Bas, tuendelee namna hiyo. Kwanza moja alecho kabisa kabisa, nimefurahi sana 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 sana. Kongoi amu kobwa kwa wingi. Anyatachech ak amache alecho kongoi, kongoi mising eng support tugul nekekono kong'ete aeku senator neng'wong 2013 akoi saa hii a waziri nebo Arap Ruto. Aleno kongoi. Ako amache asomok ale moeku, msichoke. Ngoto amwa kongoi. Makingen akot kele Murkomen ko ng'o. Kekere kijana ne katikin mi yo kidogo. Huyo mayam long'it komie. Yeah. Lakini kikanyo siku ingine aitu Chororget the other side. So akur tuyet kabisa ngele yo itawarar kidogo, kai aspirant, ikere inyokor, kweli kenai, inyokor kabisa. So imi tuyet, akere ngoitu biik kobwone, kobwone, kobwone. Ala ngatilatil ng'alek haraka haraka, simachang'a bichu sokochi. Muite, relax. Mami ng'ala, memake kiy. Kingakonu, uyo kikakonu 3000 anan kiata. Kewekwo ko 5000 ak kelecho wenda vizuri, tun keeku chi, basi inye iribech. Uzuri yenu na roho yenu. Na mimi nitakuwa kabisa mwaminifu kwenu kwa biikab Elgeyo Marakwet County ak biikab Kenya. Kikikwaya mara tatu aeku senator. Alafu nebo somok kokona nafas President William Samoei Ruto aeku waziri eng serikali nenyi. Ko kwa hivyo, nganda a waziri nebo Kenya mzima, a waziri nebo Uasin Gishu, a waziri nebo Nandi, a waziri nebo Mandera, a waziri nebo Lamu, a waziri nebo Keiyo. So chamat ami kila mahali a waziri. Lakini mautie ale kitamaeku waziri ndamakiribe biikab Keiyo akoi aeku chi kenai eng Kenya. Nganda kiawo sukul asomonchi sheria, kianetishe eng university, ko kita rahisi aeku chi nemite university yo so amwoe Kiingereza eng television. Ak ang'alale ma senators, ak ang'alale mawaziri. Lakini akwek che chokanapta abunu class akoi saa hizi ko ane waziri nebo Kenya. Akot bicho akere biik che ng'aloleno kowireno ng'alek ne ne, matinye ane shida. Ndakimami, ndakimakanapta ait yoto ii, kitang'aloleno? Mimi niko na, nikiona mtu kabisa amesimama kwa huko anasema Murkomen mbaya, Murkomen, nasema Mungu asante, anasema Murkomen. Kwa sababu ni neema ya Mwenyezi Mungu. Maunoto? So, akamwaini kongoi President Arap Ruto amu kicham kokona nafas aai kazi eng serikali nenyi, kong'ete barabara, akoi sports, akoi saa hizi kemi ng'alekab usalama ak ng'alekab uongozi chebo kitaifa. Kwa hivyo kaobwa yu ra, kalechi kinyokonyorwo Mheshimiwa Ng'elechei, kolecho toreto, amache atau ng'alekab empowerment. Alechi akot ane kameche anyor nafas ang'alal ak biik chu chekimatanyoru eng betusiek chechang. Alechi sasa atoretin ng'alekab empowerment, lakini chechuk ng'alek. Sasa ngaitu yu kiatoret eng ng'alekab empowerment, konyo kong'alal kosire tena again. Lakini amache alechi mheshimiwa pongezi Kwa sababu ya ile kazi umefanya, kwa sababu ulitutembelea na tumekuja sasa pamoja hapa, tumekuja kufanya mambo ya empowerment. Na nashukuru kwa sababu uli-involve viongozi, umekuwa na viongozi, Mheshimiwa Sonko, Mheshimiwa Kisang, Mheshimiwa Governor, kwa sababu ni kitu ya maana kutembea kama kitu kimoja. Moja wataone wale kabisa, huyu mama amejikaza. Na pia mimi nataka kujivunia, hata kama Kenya mzima watu watasema ni kama ninapenda kuongea mambo ya nyumbani, lakini kusema ukweli, hakuna kaunti mzuri sana kuliko Elgeyo Marakwet County, vile raia na viongozi wanakaa mkutano wakipima mtu, hakuna goons, hakuna kupiga watu, watu wamekaa chini namna hii. Hata hii nyinyi watu ya kamera, angalia hao wamama wamekaa mzuri sana. Sehemu zingine, kwa sababu mimi ni waziri wa usalama, hakuna mkutano inafanyika namna hii. Kuna viongozi wengine tulikuja nao hapa Elgeyo Marakwet County, wakaniambia ati sasa huyu Ng'elechei anaongea, akimaliza ati anapatia aspirant mwenye anaomba kiti yake asalimie hata watu. Inawezekanaje? Nikamwambia hii ndio mambo vile inakuanga kwa Elgeyo Marakwet County. Nataka niambie viongozi wetu, our leaders wa Elgeyo Marakwet County, Governor Wesley, Mheshimiwa Kisang, Mheshimiwa Ng'elechei, Mheshimiwa Sonko na the other MPs, kwamba hii kufanya kazi pamoja ni kitu ambayo ni kielelezo nzuri ambayo kaunti zingine, hata kaunti jirani, wako na msukosuko kubwa sana, kwa sababu viongozi wengine wanajitakia makubwa kuliko viongozi wengine. Na mtu, unajua mimi nimeambia hawa, kiongozi kama huyu Bwana Leng amepewa line 1 na kuna line 6 ya kukimbia. Wewe unawezaje kimbia line 1 na unataka kupanga line 6? You know? Mtu wa line 1 anaendelea na line 1. Mtu ya line 2 anaendelea na line 2. Mtu ya 3, alafu wenye wanafanya kusahihisha ni nani? Wana nani anaisahihisha viongozi? Maokwek? Nyinyi ndio mnaweka listi, mnasema huyu ni mzuri, huyu ni mbaya, huyu ni mzuri, huyu ni mbaya, mpaka mambo iingiane vizuri. Kwa hivyo mimi nataka kuwashukuru sana kwa sababu ya kufanya kazi pamoja kama viongozi, na msiwache hiyo tabia, msiwache hiyo good behavior ambayo inasaidia sisi kuona kwamba viongozi wetu wanaishi pamoja. I don't know what has happened to your public address. Kwa hivyo nataka kusema asante kwa hiyo. Ya pili, tuko hapa na mnikubalie, ochamwa ng'alal Kiswahili kidogo. Unoto ama unoto? Sikokas alak chemi olin ak ne ak ne. Nataka niseme ya kwamba kama serikali ya Kenya Kwanza, na nao ni broad-based government, sisi tunajivunia ile kazi inaendelea katika serikali hii. Na mimi ningependa kusema kwamba Mheshimiwa Rais ameweka msingi yake, ile policy yake ya bottom up. Na hiyo policy ya bottom up ya Mheshimiwa Rais ni policy ya usawazishaji. Anataka kusawazisha Kenya, Kenya nzima ikuwe ni moja, watu wote waweze wakapewa nafasi ya kutosha kwa mambo ya maendeleo. Mnajua tulipoingia serikali kulikuwa na shida kubwa sana kwa mambo ya uchumi. Bei ya unga ilikuwa juu kwa huko matowns. Hapa nyumbani bei ya fertilizer ilikuwa juu. Tulikuwa tunanunua fertilizer na 7,000. Mnajua kwamba dola, kupitia dola na Kenya shilling ilikuwa ni 130, karibu 200 kwa mambo ya dola. Mnajua mambo ya inflation ilikuwa imesonga inaenda huko karibu 9. Lakini Mheshimiwa Rais alikaa chini, na mimi ninaongea kama witness, akapanga mambo ya uchumi ya Kenya, akahakikisha ya kwamba mambo ya dola imepunguzwa. Saa hizi dola ni 128, 129, 130. Mambo ya inflation ikakuja chini mpaka iko 5% hapo. Hiyo iko chini, iko imekuja chini vizuri. Mnajua kwamba sasa bei ya unga ikashuka kwa huko town, kwa sababu rais alisema instead of kufanyia ile inaitwa subsidization wadosi kwa huko mbele, rais akasema we subsidize fertilizer, ndio wananchi waweze wakapata fertilizer kwa bei yenye iko chini, wazalishe chakula kwa wingi, ndio waweze kulisha taifa. Na mimi nataka kuwapongeza nyinyi kwa sababu you are part of the farmers who are actually feeding our country. Na nyinyi watu wa Kaptarakwa hapa mnafanya kazi nzuri sana kwa mambo ya ukulima, lakini tunashukuru rais, na tusisahau kwamba yeye alipunguza bei ya fertilizer ikakuja chini. Na mimi nataka kushukuru pia chiefs na village elders na viongozi wote wa administration hapa Kwa sababu ya ile kazi walifanya kuregister farmers. Sasa Kenya iko na ile inaitwa credible data ya farmers kwa kila mahali, ambayo wakati wa kupeana fertilizer unaona tu unapata message, unaambiwa yako ni gunia fulani, yako ni kiasi fulani kulingana na ekari ambayo wewe unatumia kuzalisha chakula. We want to thank the president for putting forward matters of economy na kuhakikisha kwamba economy yetu inasonga mbele. Pia kumekuwa na shida sana mambo ya afya. Nyinyi mnajua vizuri sana watu wa hapa Kaptarakwa kwamba tulikuwa tunafanya harambee kila siku kwa mambo ya mtu akienda tu hospitali hivi ni harambee, na sio harambee pesa nusu ama quarter, ilikuwa ni harambee pesa yote. Lakini unaona sasa SHA imekuja ikatusaidia kupunguza gharama, na mimi nataka kushukuru governor kwa sababu yeye na pamoja na viongozi hawa wamehakikisha kwamba tuko namba 3 kwa Kenya mzima kwa wale ambao wameregister kwa mambo ya SHA. Mimi nakubaliana pia na governor kwamba ile inaitwa classification ya mahospitali yetu Metkei hapa Kaptarakwa, huko Tot, huko Kapcherop, classification yao ya level 3 haitoshani. Hizo mahospitali imetosha kuwa level 4. Na nikitoka hapa leo nitapigia simu ndugu yangu Mheshimiwa Duale nimwambie kwamba tumeleta appeal, tunataka kurevise Kaptarakwa ikuwe level 4 hospital. Ndio wananchi wakienda pale mambo ya SHA itakuwa inawasaidia, na pia tutapata ile resources yenye inatokana na ile treatment ya kutoka hospitali ambayo ni level 4, na itahakikisha kwamba hospitali zetu zitakuwa na dawa kwa kila wakati kwa sababu ya ile mpango nzuri ambayo rais ameweka ya mambo ya afya. Pia nataka niwaambie, tuliingia serikali na tulikuwa na shida kubwa kwa mambo ya masomo. Hospitali, shule zetu zilikuwa zina shida kubwa ya walimu. Rais kwa miaka 3 ameweza kuandika walimu 100,000 na akadistribute kwa Kenya mzima. Hakuna sehemu ya Kenya hawakufaidika kwa wale walimu wanaandikwa, ikiwa pamoja hapa na Kaptarakwa. Ile tulikutana tu juzi kwa mambo ya elimu hapa Iten, tulisema ya kwamba walimu wenye wako Elgeyo Marakwet ni wengi, lakini distribution ni mbaya. Kuna mashule mengine wanapewa nyingi kuliko wengine. Kuna sehemu ambayo wakiona wewe ni karibu na town wanaongeza walimu hapo, wale wako kwa mashule ya ndani ndani wanapunguziwa walimu. Tuliwaambia county education team na county TSC team wafanye ile inaitwa rationalization, kuhakikisha kwamba shule zote inapata walimu wa kutosha, kwa sababu rais aliweza kuandika walimu 100,000 na anaandika wengine tena wengi, kwa sababu yeye anaweka kipaumbele mambo ya masomo. Mnajua pia kwamba universities yetu ilikuwa imezama. Funding model ya university yenye ilikuwa ma universities kama Moi, Egerton, Nairobi ilikuwa inaenda kuuzwa kwa sababu deni ilikuwa mingi, wanafunzi hawajaweza kuleta fees ya kutosha. Ile funding model ilikuwa hapo, ilikuwa inakisia tu kutuma pesa kwa shule, haiangalii program yenye mwanafunzi anafanya na haiangalii ile mambo yenye inahusikana na mambo ya masomo. Rais amependua hiyo. Unaona sasa educational model yenye inasaidia sisi hata even farming up mambo ya competent based education. Na nataka tushukuru wote Mheshimiwa Rais kwa ile kazi amefanya kwa mambo ya education. Mnajua ya kwamba kwa mambo ya infrastructure Mheshimiwa Rais amebadilisha sura ya Kenya. Na mimi naongea kama waziri wake wa kwanza katika serikali yake ya mambo ya barabara. Ninajua rais amepanga barabara kwa Kenya mzima. Mnajua kwamba watu wengine wanaongea mambo mengi, lakini ukiangalia everywhere in Kenya, ukienda Murang'a, ukienda huko Nyeri, ukikuja hapa Elgeyo Marakwet, uende huko Kisumu, kuna infrastructure projects ambayo inaendelea na zingine ambayo inaanza, kwa sababu Mheshimiwa Rais amehakikishia kwamba mambo ya infrastructure. Nyinyi watu wa Elgeyo Marakwet mnajua kuna barabara nilikuwa waziri na rais akaniambia lazima iwekwe, tuchore ramani, tuchore barabara hiyo ya kutoka huko Isibania huko Tanzania ikuje pale Kuria, iingilie hapa Narok, ikuje pale Kericho, na kutoka Kericho Ainamoi hapo ikuje hapo Mboko Valley, ikuje hapa Lessos, na ikuje Kondo, ikuje ingie iende Nyaru, na ingine ingie Kapchorwa iende pale Kamwosor, na iteremuke pale El Nino iende Kalwal, yote iende ikutane kwa pale Flospa, pige kona Kabokbok, iingie Muskut, iende huko Emsea, iende Biretwo, Iende, mnajua huko Kermuk, isonge songe iende Arror, iende Chesongoch, ishike laini kutoka Chesongoch iende Tot, iende Chesegon, iende Lomut, iende Marich Bus, iingie Kainuk, pige kona huko Lodwar, iende Lokichokio, iingie Nadapal, iende huko, iende ikienda Juba. Itakuwa highway mpya ya serikali hii. Eh? Umesikia hiyo habari? Hiyo habari inaendelea kwa Kenya. Unajua, mkisikia rais akisema tunataka kuhakikisha ya kwamba tuko na kitu inaitwa tunaenda Singapore. Unajua juzi kuna mzee aliniambia ati huyu rais amesema tunaenda Singapore. Wewe waziri, kwa sababu wewe ni waziri ya passports, nitafutie passport yangu haraka ndio nijipange safari ya Singapore. Hatujasema tunapanda ndege kwenda huko. Singapore inaletwa wapi? Hapa mashinani. Na hiyo highway hatuongee story, design imeisha, pesa imepatikana, phase 1 inaenda kuanza soon kutoka Biretwa mpaka hapa Nyaru, na utaona hiyo phase ingine like that, na hizo phases zote zitasonga na tutapata highway mpya yenye itatokea katika serikali hii. Mimi naongea nikijua kwamba barabara ya Rironi Mau Summit kutoka Nairobi ikuje Nakuru, ikuje mpaka Mau Summit, sasa inaendelea kujengwa na inawekwa dual carriage, ndio tukienda Nairobi sisi pia tutembee kupitia highway ambayo ni karibu 175 kilometers. Pia tuko na hiyo barabara sasa inasonga kutoka hapo iende Malaba. Mambo mengine mengi yenye rais anafanya, na tukifanya hizo kubwa, kuna zile ndogo ndogo. Barabara ya Chepkorio umesikia mheshimiwa wenu amewaambia inaendelea, contractor amepatikana. Barabara hii ya Kaptarakwa kuingia Kaptakatapa na kuzunguka hii area hii sehemu hii, kuna vile Sonko amepanga na waheshimiwa hapa imeenda mzuri. Mtaona karibuni contractor atapatikana, lami iwekwe sehemu hii. Kuna barabara yetu ya Kipsaos iendelee Kocholwo, iteremke iende Ainamoi na ipige kona iende Tenges. Nilifika ofisi nikapata ako na contractor mbaya, tukaanzisha process ya kutoa, na by the time nilikuwa naondoka kutoka wizara ya barabara tulikuwa tumepata contractor mpya. Waziri mwenye ako sasa Davis Chirchir ameweka pesa, sasa tutapata contractor arudi pale, na rais atakuja next week kufungua hiyo barabara kuonyesha kwamba tunaendelea sisi pamoja tukisonga kwenda Singapore. Ni kweli ama si kweli? Hiyo ni maendeleo, sio maendeleo? Mambo ya sports, kwa sababu vijana, watu wanasema vijana wamewachwa nyuma. Rais, hakuna rais kwa Kenya tangu 1963 ambaye amejenga facilities ya sports yenye inashinda William Samoei Ruto kwa miaka 3. Hakuna. Ile stadium imejengwa Nairobi ni stadium ya kifahari ambayo inaitwa Talanta Stadium, Raila Odinga Talanta Stadium, ambaye sasa watu watatoka hapa wakienda tourism kuangalia kwa dunia mzima. Hata majirani kutoka nchi jirani watakuwa wanakuja kuona hii Talanta Stadium inakaa namna gani. Hiyo stadium ni kama ile uliona kwa World Cup. Ukiona World Cup huko, World Cup utakuwa unaona kwa hapa Nairobi, ukiona ile mchezo yenye itachezewa hapo. Hiyo stadium ni ya maana sana, lakini sio hiyo peke yake. Kuna ingine 28 imejengwa kwa Kenya mzima, ikiwa pamoja na Kamariny ambayo ilikuwa imekwama. Mnajua sasa contractor anaendelea kwa hapo Kamariny. Ya hapa Kabarnet inaanza. Mimi nikiwa waziri pia nilipewa jukumu ya kutafutia pesa mambo ya Kipchoge Stadium Eldoret. Ile stadium kubwa ya region yetu itakuwa Kipchoge Stadium, 3.5 billion shillings kujenga, na itakuwa international stadium yenye iko out of Nairobi yenye itaweza kutusaidia kwa sehemu hii. Kapsabet inaendelea, Kapkatet inaendelea, ule Nyeri inaendelea, Murang'a inaendelea, huko ukiteremka uende Taita Taveta iko, Kwale ilimalizwa, huko Homa Bay ilimalizwa, huko Siaya iliisha, Nakuru ndio inaendelea kuisha. Jameni, huyu rais wetu ameweka kipaumbele mambo ya sports kwa sababu itasaidia vijana yetu kusonga mbele. Mnajua kwamba tuko na sports academy hapa Chepkorio ambaye kidogo contractor yenye tulipata ni mkoikoi, lakini niliongea na waziri na akaniambia kwamba atasukuma kuhakikisha kwamba huyo contractor amefanya ile kazi inafaa na rais atakuja kuinspect hiyo maneno. Mnajua rais alianzisha mambo ya housing. Nyinyi mnasikia hii maneno ama ninajiongelesha? Mnasikia vizuri sana? Hiyo ni report card, sio report card. Yes, ni report card ya rais. Mnajua rais alianzisha mambo ya housing. Akasema kwamba lazima tujenge manyumba kwa Kenya yenye itahakikisha kwamba especially urban areas watu wataenda kuishi mahali kwa dignity. Na mnaona rais amejenga vizuri sehemu zote za Kenya. Ukienda Eldoret hapo Ukienda hapa Eldoret peke yake, kwanza nianzie Eldoret. Ukienda pale Langas, si unaona ni kama new city. Ukienda pale Mwanzo, unaona new infrastructure. Hiyo sio huko peke yake, hapa Iten affordable housing karibu iishe kwa hapo Viewpoint, inaendelea kujengwa, inasonga mbele. Na sio housing peke yake. Sasa tumejenga mambo ya markets. Chepkorio Market inaendelea hapa, Iten Market inaendelea, Kapyego Market inaendelea, ile ya Metkei inaendelea. Hii sehemu yote ya Elgeyo Marakwet kama Kenya mzima tunapata market, kwa sababu rais alipoomba kura alisema hii serikali ni ya mama mboga, na ya kwamba mama mboga atatoka chini aingie kwa mahali anauzia mambo yake vizuri, Mungu ambariki, aende duka, asonge songe, afike supermarket. Alisema hivyo ama kusema? Na kusema kwake alihakikisha kwamba amejenga these markets kwa sababu ya kuhakikisha ya kwamba ile projects ambayo rais alisema ni bottom up lazima itimizwe kwa mambo ya infrastructure. Kuna mambo mengi sana ningependa kusema hapa. Mambo ya environment. Rais alisema kwamba tupande miti ambayo ni 15 billion to restore environment na water towers kama hapa Kaptagat, kama huko Cherangani Hills, kama huko Mau, kama huko sehemu ya Mount Kenya na sehemu zingine za Kenya mzima. Na mimi nataka kuwa encourage watu wa hapa. And I want to say this here. Environment is the future. Tusipochunga misitu yetu itatuumiza hapo mbele. Lakini tukiendelea vile tunafanya hapa Kaptarakwa, hapa Keiyo South na Kenya mzima kupanda miti vile tunafanya. Na sio miti tu yenye iko msituni ya Kaptagat hapa, hata ile tunapanda nyumbani. Badala ya lazima kila mtu akuwe na miti kwake, an avocado tree, a orange tree, whatever, mango tree, yeyote yenye inaweza kuwa nayo, lazima mtu tufanye agroforest. Kuna good lessons tunajifunza from Central. Ukienda Central Province, uende mambo huko Murang'a, uende Nyeri, uende sehemu hizo za sehemu za Kiambu, utapata kwamba ukifly huko ni msituni, lakini sio public msituni, sio msituni kama sasa hii ya forest. Hiyo ni msituni ya farmers kwa nyumbani, watu wamefanya agroforest, wamepanda miti kwa nyumbani. Na that is the lesson we must also learn ourselves, tupande miti ya kutosha hapo nyumbani. Sisi hapa Elgeyo Marakwet, we are in danger kwa sababu ya hii escarpment. Mnajua inakatika kila wakati. Tunataka tukue na mpango mzuri ya kuhakikisha kwamba wale wanaishi huko Simit, wale wanaishi huku chini kwa inaitwa nini? Changach Parak na hizo sehemu zote, lazima tuhakikishe ya kwamba wao wanafanya agricultural practice yenye itahakikisha watu mchanga haitabebwa na maji iumize watu katika Kerio Valley upande wa chini wa Soin. Please, nataka niwaombe sana kwa heshima, tuanze sasa kupanda miti huko, avocado, oranges, mangoes, ikue kwa mashamba yetu yenye huko huko, badala ya kupanda wimbi na mahindi, kwa sababu hiyo inachukua mchanga mingi na inaleta madhara katika sehemu hii. Na mimi nataka niwaonye kama watu wa Elgeyo Marakwet na chiefs wako hapa, lazima tuanze kujipanga. Watu wa meteorology wamesema mwezi wa 10 itanyesha El Nino kubwa, na kama hiyo itaenda kunyesha, sisi hatutaki hata mtu mmoja akufe kwa hii county na kwa Kenya mzima. I want to give early warning kwamba sasa chiefs map out areas yenye watu wanaishi, mvua ikianza tutoe watu wetu kwa dangerous areas, we move them to safe areas. Afadhali tuwapelekee chakula kwa kona hiyo, afadhali tuwatafutie mambo ingine kuliko kupoteza maisha ya watu. Unaona ama unaona? Ni kweli ama si kweli? This time round tumesema, rais ametuambia kwa cabinet juzi, kwa mkutano ya cabinet juzi, kwamba tusingojee mpaka inyeshe alafu tunakimbia kimbia around kusema imekuja, tumepata madhara kwa sehemu yoyote. Saa hizi tujipange mapema. And we have told county commissioner and the chiefs and everybody else, let us plan early, tutoe watu wetu kwa escarpment, especially ya Kerio Valley. Hii ni Elgeyo Marakwet na West Pokot ambayo tumepoteza watu wengi sana, especially kwa hii Elgeyo Marakwet escarpment na West Pokot ambayo watu wamepoteza maisha yao. Kwa hivyo solution iko kwa protecting the environment. And I want to thank, nataka nishukuru PS Kiptoo kwa sababu yeye ni patron ya hii Kaptagat Forest na ameng'ang'ana kuhakikisha kwamba mmepanda miti, kuna mambo ya livelihoods, na mimi naona sasa mmeanza kuelewana vizuri, mambo inaanza kuingiana pole pole. Na mimi nataka niseme tutaendelea kusupport PS wetu Kiptoo akihakikisha kwamba hiyo maneno ya environment imeenda vizuri na community iendelee kuwa consulted. Lazima tuendelee kuongea na nyinyi. Kama kuna mahali nataka kurekebisha, turekebishe na wananchi, ama namna gani? Kama kuna kona inahitaji kechul, tuchul pamoja.
Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu tukienda pamoja, mimi pia nimepewa jukumu na rais nisimamie Cherangani Hills huko, na hiyo Cherangani ni kubwa, inakuja mpaka karibu hapa Keiyo North, lakini tutahakikisha tunajumuisha wananchi, tukipanda miti, tukifanya mambo ya livelihoods na kustrengthen Embobut Forest. Mimi ni mtu nilizaliwa ndani ya forest, naelewa shida za watu wa forest, na kwa hivyo lazima nipembeleze hawa, niongeleshe, tukubaliane, tuhakikishe kwamba tunachunga environment yetu. Kwa mambo ya sasa nataka niseme kwa mambo ya elimu, kaunti yetu si mbaya, tunaendelea. Nataka kupongeza Mheshimiwa Sonko kwa sababu ya ile program yake ya day school ya kuhakikisha watoto wote wameanza kufika mashule. Yeye amefanya kazi nzuri kwa hiyo laini, na sasa naona demand, hata watu wakisema mtujengee classes, tunataka labs, hiyo ni that is a good problem, kwa sababu watoto wengi wakienda shule, ile hata infrastructure ingekuwa hapo, tunaendelea kujenga, na najua CDF pamoja na MP wanaendelea kusonga kwa hiyo maneno. Lakini tulipokuwa kwa conference ya education tuliona pia kuna kasoro kidogo mahali fulani. Ingawa wabunge, serikali inaleta classes, inaleta walimu, bado performance ya shule kadhaa iko chini, ikiwa pamoja na hii Kaptilol. Sasa profesa ni chair ya hiyo shule, ndio huyo ako hapa. Tukamwambia huyu madam ambaye ni chair ya shule, tukamwambia sasa haitoshi kuwa mtu profesa na kukaa huko Eldoret, rudini nyumbani muongee na community kwa nyumbani. Kitu ya kwanza yenye tuliona ni makosa ni kwamba professionals wenye wanatoka nyumbani, mtu akishapona ameenda juu anasahau hapa nyumbani. Tukaambia professional, kila mtu arudi kwa shule yake na village yake, aongeleshe watoto wa area hiyo na awasaidie kufanya mentorship wakuje juu. Number two, tukaona kwamba wazazi hawana haja na watoto yao kwa shule. Wazazi wa siku hizi hakuna haja. Mtoto akipita ameenda St. Patrick's, huyo ndio mzazi anako na haja na yeye. Huyo ndio mzazi anatafutia school fees. Huyo ndio mzazi ananunulia vitabu. Huyo ndio mzazi anaenda Parents Day. Lakini ya Kaptilol anasema hiyo Kaptilol ajaribu bahati, bahati apate asipate, wacha aende. Huyu wa Kaptilol akifika nyumbani anatumwa aende mtoni, aende wapi, lazima asubuhi akamue ng'ombe kabla hajakuja shule. Ule mwenye amepelekwa St. Patrick's ako boarding, amelala, anakuwa supported. Wazazi, sasa jukumu ni yenu. Vile mnachunga watoto wenu wenye wameenda mashule kubwa kubwa, zingatia pia watoto wenye wamekuja shule ambayo kama hii ya Kaptilol. Ukiitwa shule ukuje Parents Day, kuja Parents Day. Kuja uulize mtoto anaendeleaje. Sio lazima unajua physics. We uliza tu mwalimu, hesabu yake yote iko sawa ama iko. Hii kitu inaitwa physics, mwalimu, kwa nini mtoto haingii kichwa yake? Kuna njia ya kuingiza. Mwalimu anakuambia tutaingiza hivi, wewe wachie yeye akuje shule mapema, tutafanya namna hii. As parents we must walk hand in hand with our children to make sure that wanapata masomo ambayo inatosha. Then it is not an indictment to go to a day school. So huyu Mheshimiwa Sonko alienda day school. Sasa hizi ni daktari. Kwanza kwa nini tunakuitanga tu Sonko Sonko? Huyu ni Dr. Sonko. Doctor, yani amesoma mpaka amemaliza vitabu. Sasa imetosha tu tupitishe ile masomo ingine. So mnajua ile ingine. Yeah? Mnajua hiyo masomo, si ndio? Nisiseme sana. Mama wako hapa na wazazi wako hapa, wacha nisiseme. Lakini kalama kolo kalara tafsiri. So lakini hii ya class amemaliza. Amemaliza hiyo yote. Na kwa hivyo kuwa day school sio indictment. We must change our mindset na attitude. Wazazi, watoto, walimu. Na tupatie the same effort ya training na teaching watoto wetu kwa day school kama wale wako kwa secondary school. Kwa hivyo nimesikia mmeomba computer lab, tutaenda kuzingatiana na mheshimiwa tuone how we can do that. Mmeomba also multipurpose hall ya hiyo shule, tutakaa chini na yeye atani guide ni njia gani CDF itafanya nini, marafiki tutatafuta wapi ndio tufanye pamoja. Mmeomba mambo ya Chepsamo Modern Lab, hiyo ni shida yangu, nilipromise. Sasa promise ni deni, si ndio? Yes, siku hiyo nilipromise na kumbe nilisahau kidogo. Sasa hiyo ya Chepsamo nitaanzia hiyo haraka karibuni ndio deni itoke. Ni I love, mheshimiwa utanisaidia kunikumbusha tufanye hiyo ya Chepsamo lab. Ilikuwa nilisimama hapo kabisa nikapigiwa makofi nikasema nitajenga lab. Lazima nifanye nihakikishe lab imejengwa kwa sababu sitaki kuwa mtu muongo. Mmeniambia kwamba kuna watoto wengi hapa bado wako na challenges ya TSC.
Tutaona vile tutasaidiana pamoja tukiongea na watu wa TSC na serikali vile nyinyi mnajua. Pia mmesema mambo ya vocational training, mmesema nikuwe patron ya vocational training. MCA mimi nimekubali. Sasa ni ile swali nilikuuliza tu, hii kuwa patron ya vocational training kazi yangu itakuwa ni nini? Wewe hujaniambia mpaka saa hii. So kabla uniandikie hii ile inaitwa governor, uniambie terms of reference, nikikuwa vocational training patron itasaidia aje, ndio nisikuwe tu mtu wa kuwa na jina bure na haijabadilisha shule yenyewe. Mimi nataka tusaidiane pamoja kuhakikisha hiyo mambo yote imesonga mbele. Pia ningetaka kusema kwamba kuna mtoto ameombwa hapa Kalami Makeup Kitonya, and she's disabled. Nimekubali hiyo, nitasomesha mpaka nimalize, na nimeambia Meshak, na kuna mtoto mwingine pia nimeambiwa alikuwa shule gani ule alikuwa na uniform ya blue. Kami school mwenye ameleta miti. Shule gani? Yeah. Okay, na shule gani anaenda?
AIC Moi Girls.
Okay, AIC Moi Girls kwa miono.
Iko Kamusinga.
Oh, Kamusinga huko. Yeah, sasa alipiwe school fees arudi shule, anafanya nini hapa na watoto wako kwa barasa? So huyo mtoto pia aende saa hii na apewe fees na transport. Sio fees peke yake. Pia mmeniambia kuna ule mtu yangu alisalute kwa hapo, nimeona school fees ya mtoto kwa Kapkenda, nimesema pia hiyo ilipwe na nimempatia yeye pesa aweze akasoma asonge mbele. Kwa hivyo tusaidiane namna hiyo, si namna hiyo? Huyo ni watchman yenu. Eh? So unajua anajua kupiga salute kabisa. Ingekuwa kama miaka haijasonga kidogo ningeenda na yeye, lakini sasa miaka, lakini mlinipatia ile kijana nikasema niende na yeye. So nitaenda na huyo mwenye mlinipatia na wale wa mpira na wengine kutoka hapo. Pia ningependa sasa kusema mambo ya wizara yangu, si ndio? Hiyo yote ilikuwa ya serikali. Unajua mimi ni waziri ya administration, so mambo yote ya serikali mimi nasema. Alafu sasa niseme yangu. Kwanza mambo ya security ya nchi yetu iko sawa. Iko sawa kabisa. Msidanganywe. Kenya iko imara. Msione ile mtu muongo hapo anakuja hapo kuongea maneno mingi ya bure. Na niliambia watu juzi, ukiona mtu anaongea para pa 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 pa, huyo mtu ni muoga na ni mtu muoga sana na hana kitu. Unajua mtu mwenye hana kitu kingine ya kusema ni kuongea tu. Sasa mtu anakaa hapo anaongea, akiamka anaongea, sijui nini anaongea. Na huyo mzee, hii mtu anaitwa Gachagua, sijui huko kwa hiyo Mount Kenya huko, yeye anasema ati ni Mau Mau, sijui ni nini, na wanapitishanga hawa kwa penye vijana wanapitishwa wakuwe wanaume ama hapana? Eh? Mimi nimekuwa na wasiwasi kidogo na huyu Gachagua kwa sababu uliona maneno alisema jana. Eh? Mzee kabisa wa 60 years anaweza sema mambo kama haya. Asijui, oh, sijui waziri fulani alifanya nini, sijui rais, oh, will nini. Huyo mtu amerukwa akili. Amerukwa akili. Apitishwe tena hiyo njia ndio aweze kupata safari. Eh. Hata Abraham alipita hapo kama alikuwa mzee. Huyo apitishwe hapo tena ndio akuwe sawa. Kwa sababu kuna maneno mtu hawezi ongea tu. Lakini nataka niwaambie security ya nchi yetu iko sawa kabisa. Iko sawa. Iko sawa kabisa. Na vitengo vyote ya defense, ya police, police ya administration, police ya KPS, mambo ya formed up units yote, border security, immigration, mambo ya Kenya iko sawa. It is better than ever before. Security ya nchi yetu iko sawa kabisa. Na tunataka kupongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu haijakuwa sawa tu hivyo. Ni kwa sababu alipoingia ofisi alifanya ile inaitwa modernization program. Hiyo imetusaidia tupate modern equipment yenye imesaidia in security surveillance na kuhakikisha askari wetu wanakuwa protected wanapopambana na Al-Shabaab na bandits na wakora wa sehemu zote katika taifa letu. Pia ningependa kusema tulifanya mwaka jana jukwaa la usalama. Tukasikiza mambo yote ya wananchi kwa kila sehemu ya Kenya. Mimi nilizunguka na nikakaa kwa vikao 48 ikiwa pamoja na Elwak na Mandera ambayo iliongeza ikakuwa 48. Mimi nataka kusema ya kwamba mambo yote ambayo tulikubaliana na nyinyi kama watu wa Kenya tunaitekeleza. Ya kwanza mlisema Tunataka kuhakikisha kwamba ndio mambo ya usalama iingie vizuri, our chiefs wapewe training vizuri. Our chiefs tulipeleka training na tukawapatia marching orders. Wengine waliumia huko Embakasi, wengine wakapoteza kilo, lakini waliporudi wako sharp. Ndio unaona kwamba hata wamepambana hapa kabisa, mambo ni mazuri vile nimeambiwa hapa. Pongezi chiefs. Na sasa kazi yangu ni kuhakikisha wale walikuwa wanataka promotion wasaidiwe waende juu, ndio wapate ile promotion ambayo inafaa. Pia mlisema kwamba chiefs hawezi fanya na assistant chiefs hawezi fanya kazi peke yao, lazima wale wazee wa mtaa waangaliwe. Mlisema hivyo ama sio kweli? Hiyo jukwaa la usalama report tulichukulia tukapelekea rais, rais akatangaza kwamba all village elders watalipwa, na sasa village elders mwezi huu watapata kitu kwa simu yao. Hawa ndio itawasaidia kupiga simu, kununua torch, kutafuta gumboot, ndio wakisaidia chief na wengine kutembea kwa mambo ya usalama, wako na communication direct na chief na kuendelea kusonga mbele. Hiyo ni mzuri, sio mzuri? Na nitaitisha mkutano ya 1200 village elders kwa Elgeyo Marakwet, nikuje niongee na hawa wakati sasa mambo yao itakuwa imemalizwa vizuri, kuhakikisha wameelewa ile policy ya serikali, ndio waendeleze policy ya serikali mpaka vile village ambayo inaweza kusaidia kwa nchi yetu. Pia ningetaka kuhakikisha kwamba tumepambana na mambo ya banditry. Mnasikia vile tume make progress. Sasa kuna kona kidogo ambayo tunang'ang'ana nayo Pokot na Turkana pale na pia Samburu pale ambao inatusumbua kwa Meru na Isiolo. Lakini I want to promise the people of Kenya that in the fullness of time and very soon we will clean entire Kerio Valley na itakuwa ni sehemu ya amani. Kuna watu wengine nilipokuja ofisi walikuwa wanani doubt nikiwaambia kwamba mimi ni mtu naelewa hao wakora. Na nilipoambia hawa toeni bunduki walifikiria ni mchezo. Tuliambia watoa bunduki wakaanza kukimbia kimbia huku Tot wapi wapi. Lakini mwisho walitoa bunduki ama hao kutoa? Si wote walitoa bunduki. Siku ya kwanza waliniambia tunaogopa polisi, tunaweza pelekea pasta. Nikamwambia pelekea pasta. Wakapelekea pasta hapa Chesongoch. Alafu kutoka hapo mabunduki zikatoka Baringo, zimetoka West Pokot, zinatoka huko, na kuna zingine bado ni mingi kwa upande ule mwingine. Tutapigana nayo mpaka tutoe bunduki yote. Hakuna amani kama kuna raia bado wako na bunduki na risasi. Lazima hiyo ikue iondolewe kabisa katika miongoni mwetu, na tunaendelea kupambana. Mimi kesho nitakuwa Samburu na kuna kazi tunataka kufanya huko Samburu. Jana na juzi tulifanya collection ya bunduki huko Samburu na nitaenda returning ya ng'ombe huko Samburu, lakini tunataka kutoa bunduki yenye iko mikono haramu kwa upande ya Samburu na Baringo na upande ya Samburu na Isiolo na upande ya Samburu ikielekea Meru. Hiyo ndio kazi tunataka tubadilishe, ndio mambo ya banditry iendelee kuisha katika taifa letu. Muendelee kutuombea ndio tuweze tukaweza kazi hii. Mtatuombea tupambane na majangili? Mnatuombea kabisa kabisa? Mnaombea rais? Mnaniombea? Sasa iwole iye kabisa makasi ni maraisi. Nikiti nikuborie makore maraisi. Lakini lazima tupambane na hawa mpaka tumalize hiyo mambo. Pombe haramu na madawa ya kulevya. Kele kure ngo mama ngala chepkasi? Chepkesi? Kesi ku kesi ne bene? Yeah? Chama kesi? Tile kesi anan konu kesi. Yeah? Aliongea vizuri kwamba mume ya ukweli na Wakenya wasikie. Nyinyi mmesonga mbele kupambana na pombe haramu. Pongezi sana. Kuna wakati Kaptarakwa ungefanya mkutano namna hii. Kwa unasikia mgeni anasema kwe kwe kuko ya. Wakati unasema hata hujasema point, mwingine anasema uko ndio na hujasema kitu. Yeah. Lakini saa hii tuko na mkutano mzuri kwa sababu nyinyi mmepambana na pombe haramu. Lakini nimeambiwa bado kuna kidogo hii yenye inatoka kwa mabaa na yenye inaletwa inauzwa kwa sachets kidogo kidogo, yenye imeumiza watoto wetu. Hiyo ni ukweli ama si kweli? Ni ukweli wa mama ama si kweli? Na wakati yule mama alisema, kwa nini wanaume walikuwa wanapiga kelele? Kwa sababu alisema mawaya ime sasa wanaume hawataki isemekane mawaya ya watu ya Kaptarakwa hai connect. Lakini mimi nataka niwaombe, mtu uache pombe kwanza wewe mwenyewe, ikuwe jukumu lako. Usiende kukwenda kukunywa pombe ambayo ni haramu. Please take responsibility. Kama lazima ukunywe pombe, enda Ukunywe ile imesemekana kisheria inaweza kunywa. Hii ingine mnakunywa kidogo kidogo, mnacheka kwa huyu mama tu bure, lakini inamaliza mambo ya kuzaa completely. Completely, sio ati ni jokes, completely. So I want to request our young men, please, please, tuwache hiyo pombe haramu, hiyo machupa na nini. Nasikia pia kuna wengine wanauza bangi hapa Kaptarakwa. Mi? Mi? Nget kenyor moja moja nemi yu, kipire kabisa. Yani ingen no? Ingen le mengen bichu is? Kasi ni nikiyoe, ngamwa kole kakemach ketar ng'alekab bangi eng mahali fulani, ko lazima ketar. Tumeelewana? Lakini vile mko saa hii, mimi nimefurahi sana. Kila mtu ni smart, kila mtu ni sawa, hakuna kelele, hakuna nini. Mungu tu awabariki nyinyi, awapatie mingi na iendelee na izae na isonge mbele, kwa sababu tunataka hiyo iende mbele. Mambo ya registration ya IDs, kuna watu bado wako hapa na hawana ID. Na wewe unakaa na huna ID, why? Rais alitoa juzi ya amri akaniambia toa ile pesa ya ID. Sasa ID inapeanwa bure. Ile 300 ilikuwa inalipwa ni bure. Hakuna. Ya pili, kuna watu wamepoteza ID hapa. Wangapi wamepoteza ID yao hapa? Inua tu mkono. Moja, mwingine mbili, wengine tatu. Kupoteza ID ni kwenda kuchukua ID ingine ni shilingi ngapi? 1000, si ndio? Si unaona hujui? Unajua kuna watu hapa awali wakati busaa bado ilikuwa, walikuwa wanachukua ID wanapatia mama bima. Naambia Susana, we kaa na hii ID. Yeah? Teshine wo che siling agenge na chepkawa agenge. Yeah? Keteshi kidogo teshine wo kosir 1000. Saa hizi tinye deni en kotab Susana chebo 2,000. Ako mite kibandit kotab Susana. Amoche akonok habari njema. Saa hii yo imoche inam ID mpya akipotesan ID nikitinye, nekure ne kitambulisho nikitinye. Saa hizi kekoito akot no kireplace kekoito bure. Makilipani kiy. Sasa kosir tebe lipan 2,000 eng kotab Susana hii, mete Susana kotebi ak kibandit, ak inye iibe kibandit age. Yeah? Makero kole hesabu rahisi? Yeah, kwa sababu unajua ID sio legal tender. So tunapeana ID bure. Wewe uhakikishe kwamba umechukua ID yako. Na ukimaliza, ukitoka kwa ID ukifika, we ingia pale kwa voter register. Ujiregister ndio uende nyumbani. Sikuwe tu mtu mwenye anasema Sonko two term, Ruto two term, Ng'elechei two term, Wesley two term. Nakula tu pesa ya watu bure na hakuna kitu. Yeah? Na wewe ndio uko mbele kabisa, yani ya mitu yote imi kityo kole, hey, hey, mheshimiwa, mheshimiwa, akatugul nekait mheshimiwa. Akimwa ile ainye nebo tai imwa ile mheshimiwa, memete so mheshimiwa ikonech tomotet. Kekonin tomotet bure. Mami, hakuna haja. So, mache chitugul koregistankei. Ngot kemeche ketoret President Arap Ruto koek president, konyor term nebo oeng, kimeche chitugul nekakoek kosir kenyisiek 18 konam kipande ako registan voter. Amache amwaun chief ak assistant chief. Mami kasi age no makenok. Kotar pombe, kasi nekong'et kityo ko hakikishan ile konyor chitugul kipande eng koroni. Ak chitugul netinye kipande, ihakikishan ile kakimut kop koregistankei sikobir kura. Mamwa kityo eng yu kele kiribe emet. Kele kiribe Arap Ruto, kiribe emet two term. Amami karik chekiribe. Iman anan maiman? Akot inye mama metebi kityo kaa yo ak lagok chemi kaa yu anan boyot nematinye kipande, maregistankei, ak ikochini chakula throughout. Toretech so mama, lechi bi nyoru kipande. Ak ilechi mami chakula ngo metinye kipande. Yeah. Tutakuwa na sub county mpya yenye inaitwa Keiyo East. Alafu ng'ang'ana kufika Kaptarakwa. Hao waende pia wafanyie mambo yao Muskut na kuelekea. Na hiyo tutafanya. Mnataka tufanye namna hiyo? Ingen kalamu nekiboisie kole bo ng'o? Ane nondeni.
Ile temenoman ande sei monde haraka. Ang this location chekosome eng yu kakile Chepsamo, kele ne moche kewal Kapkenda koek Chepsamo ak Kapkenda. Kele Kitany kepcheune ano? Kita sikong'ot Kitany ak ano? Kele ano mheshimiwa? Kapserko? Okay. Aya, alafu the other location ko ngoro? Eh? Kitany Mokwo. So kepchei Mokwo kong'ot Mokwo ak ne? Ak Chemambul? So koyan public participation ande sei mara moja mara moja antaba anyoru ale ng'eringen biik eng Mayeme location ama Mayeme sub location. Eh? Akona hakikisha ole akot ng'ering aboteshini abachokyi anyun sikotorete tai yun. Ngomoche kotebena chi maswali ale bas nganda mayam sai kakekona hakikisho kole kenyisiek kityo 2 ketinye biik. Tuko pamoja? Bas tutafanya namna hiyo tusonge mbele pamoja. Bas, for as many are of this opinion say aye. The ayes have it. Bas, kayan ng'alechoto. So nitahakikisha nimepitisha vile mmesema ili tuhakikishe services ya wananchi inakuja karibu. Kwa hivyo mameche kamwa ng'alek chechang, kaemos ine. Kameche amwoiwok kole une Kenya, amune Arap Ruto, une serikalit, manyoru wasiwasi. Onam kityo kipande. Ng'alechu alak ak kura. Chu alak chu akot chichoto torori eng yun kolen 1 2 3 macho matinye network. Chito ngale chichoto keyai kiy nekikure impeachment. Maeku akot chairman nebo nini nebo Kaptip. Mami. Hakuna. Hiyo mtu tu ni kuongea, anaongea. Huyo unajua huyo Gachagua anaongea mambo mingi kwa sababu hawezi simamia hata choo ya kujengwa kwa village. Yeah, hakuna mambo yake ilikwama. So hii mambo mingi anaongea, wacha akae kwa hapo apige kelele, hey, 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 hey. Yeah? Na mimi nataka kusema kwamba tunataka nchi ambayo viongozi wanafanya siasa kwa njia ya amani. Tumeona baadhi ya sehemu za Kenya viongozi wanazuia wenzao kufanya mikutano ya hadhara kupitia njia ambayo haifai. Mimi nataka niseme kwamba Inspector General of Police ako na firm policy instruction kutoka wizara kwamba goons wote wavumaniwe katika sehemu yote ya Kenya. Pia ningependa kusema kwamba kuna wale wafadhili ambao wanatafuta pesa ya kufadhili mambo ya vita ya kupiganisha Wakenya. Mimi nataka kumwambia huyu Bwana Rigathi Gachagua, my business now until Kenya crosses 2027 safely is to monitor your activities, your violent activities in the Republic of Kenya. Na hiyo kazi nitafanya usiku na mchana. You are my single most point of focus because of the threat you are posing to the Republic as the father of violence in the Republic of Kenya. Now that you have abrogated yourself the duty of instilling fear and violence, naming Kenyans and blackmailing them, I want to tell you that we will deal with you and deal with your family. I know that Mr. Gachagua, you have been collecting money from potential aspirants, intimidating some of them, promising them certificates. Yesterday you were quoted cajoling aspirants from Narok that you have your personal community that will give them votes. Because we know what you are trying to do. You are trying to collect money from aspirants by force. And we know the money you are collecting, you are using them to prepare goons. We will deal with you and deal with you perpendicularly. These people, I want to say this again. We know Mr. Gachagua, and I want to see you to see me eye to eye. You know who I am. I'm telling you to your face. You must know for sure that we know all your activities. We know that you are intimidating businesses that have refused to give you campaign money. People who have supermarkets, people who are running their businesses, harassing them, Using goons and criminals and gangs, including proscribed gangs in Mount Kenya region and other parts of the country. I want to tell you we are monitoring your activities every minute. Nikitoka hapa nataka kujua ulipitia wapi na watu wagani ulikuwa unatembea nao na unataka kulipa wakora wagani kuumiza Wakenya. We will no longer allow you to roam around aimlessly from one corner of Kenya to the other, planning and planting seeds of discord and violence. That must come to an end. And I want to say to the people of Kenya, I am a Christian, I'm a good-hearted man. When it comes to good citizens that are keeping the law, I will be as gentle as dove. We will sing together, we will live together, we will laugh together. But when it comes to criminals and planners of violence like Rigathi Gachagua, I will be very ruthless. And I have no apology to make. Sometimes I see him threatening me. Oh, you will be taken to which court, to which court. Between me and Gachagua, who knows the law? I am not just but a lawyer, I am a teacher of law. So please, go and look for other people to threaten. We will deal with you perpendicularly, and that dealing with you will still be under the law. And we know what we are doing in this country. Kokas ng'alek che kamwa? Ingen lakwek yo naita kityo. Yon kono iman. Huyo konaita kityo Murkomen, Kipchumba, Kipchumba. Ngawalake kityo namna hii. Ila akochini nafasi wakora. Kuna hiyo wakora, hiyo Gachagua, nimeona supporters yake wale wanasupport ye usiku na wengine wenye wanasupport mchana wanaongelelea mimi hapa na kona. Wengine nasikia wanasema Murkomen hii, Murkomen that. My friend, focus on your job. This is not a child's play. This is not a campaign thing. This is the security of Kenya. Now I want to tell MPs and other politicians, we may be coming from the same region, we may be laughing together and taking mandazi, but don't joke with national security. National security is a very serious matter. Don't bring me to your arena. I cannot have a conversation with you about Kenyan security. And I'm not going to compromise my position as a cabinet secretary in charge of security. I will be ruthless to anybody who is going to bring violence to this country. And I have no apology. Some people are asking me, you are asking me what questions? Yeah? Maswali gani unaniuliza? My friend, hiyo madharau kidogo kidogo ati oh, umezaliwa pale pale, baba yako alikuwa anachoma makaa, sijui nini nini nini. Now I am here. Notwithstanding all those, I'm the one who is here. And the work I have been given to do, I will do with one ruthless focus. Kuhakikisha kwamba nchi inakuwa sambamba. So I want to tell Gachagua and his surrogates in every part of the country, those who support him mchana and the ones who are doing it at night, I am not intimidated. You cannot intimidate me. It is not possible to intimidate me. Go and look for other people. In fact, the only reason why you are attempting to intimidate me is because you don't know me. If you do your math and you understand who I am, you will not attempt those nonsense you are trying to do here. This country must be kept safe, and the national security organs of this nation are alert to make sure that criminals who want to threaten peace and security of our country are dealt with. Mimi nataka tu kuendelea kuomba viongozi wetu wa sehemu hii to focus wakati huu kusaidia rais. Tukuwe na focus ya kusaidiana pamoja kama viongozi. Tusifanyiane njama. Mimi naona viongozi wengine wanashikana kwa kona hii, wanapangia ule mwingine. Na mimi nataka kushukuru wa Elgeyo Marakwet County. Kila mtu ako line yake. Mimi naona kila mtu governor na aspirants ya governor wanapigana na governor, wanaenda line yao. Sonko ako yake ya MP na wale wanataka kiti yake ananyoroshana pamoja na Lomik pamoja. Yeah? Nimeona women rep ako line yake na aspirants wake. Si namna hiyo? Hakuna haja viongozi kufanyiana njama ati wewe uko line 1 kwa uongozi yako unafanyia mtu mweko line 6 njama. It is good mwenye kuamua nani ataongoza Kenya ni hawa wananchi. Ukweli ama sio kweli? Number 2, mimi nataka niombe ya kwamba viongozi wote tukae kwa njia ya kuhakikisha tunasaidia rais ku explain government programs wananchi waelewe. Wewe usikuje baraza hapo uongee Murkomen this, Murkomen that. Wewe enda huko baraza, eleza wananchi rais amefanya kazi hii, amefanya hii, amefanya hii, amefanya hii. You know, let us spend more time. Mambo ya kuongea kuhusu, na niliambia hao watu, Hii maneno yenye kila mtu anang'ang'ana hapa, badala ya kusaidia rais leo anatafuta mambo ingine ya huko mbele, asijui kingpin, queenpin. Hiyo ndio maneno inapotosha viongozi ambao wange concentrate their time kudeliver saa hizi. Na nimewaambia, nani anajua kesho? Kwani wewe ushafika huko mbele? Wewe uko na report umetoka wa 20, yani kuna watu hapa washafika 2032, sasa wanarudi nyuma kuja kutuambia watakuwa nini ama huko mbele. Wewe unajua utakuwa bado huko kwa siasa ama hapana? Wewe utajua kwamba nani atachukua rais, nani atachukua nini, na hata watoto wangapi watazaliwa, siasa ya huko itakuwa namna gani? Si jameni, hata Biblia inasema konech ra, konech amitwogik chebo ra. Male konech amitwogik chebo 2032. Ukweli ama sio ukweli? Lakini sasa mimi nikiambia hao watu, jameni, ndugu zangu, tupambane na ya saa hii. Ya kesho Mungu atapanga. Ama namna gani? Biblia inasema don't worry about tomorrow. Mungu atapanga nini? Tomorrow. And I want to request all leaders, don't panic. Don't panic. Na hii lugha yenye imeanza kukuja, nasikia viongozi wengine wanaanza kusema huyu ni wa sijui kaunti fulani, rudi kwa kaunti yako, rudi kwa. Tunajua hiyo lugha ndio ilileta madhara kwa sehemu fulani za Kenya, ikaleta vita ya wananchi kwa wananchi. Ukiona kiongozi yenye default settings yake ni kuongelelea huyu ni wa upande ule, alizaliwa na nani, alizaliwa na yupi, wewe unajua wewe ni ulizaliwa na nani? Eh? Si ni mama ndio anajua tu peke yake na Mwenyezi Mungu anane. Lakini mtu ameshajipanga huko anasema huyu ni wa wapi, huyu anakaa wapi, asikuje hapa. Wakenya wote wako na haki kutembea kwa sehemu zote za Kenya na kutangamana na kukaa na marafiki na kusaidiana na kufanya siasa yao kwa sehemu zote za Kenya free. And it's my job as the cabinet secretary in charge of security to ensure that Kenya is secure for every citizen to walk to every part of Kenya. We cannot allow a country that is balkanized, that politicians are trying to lecture us of who should visit which part of Kenya. This Kenya is a one united country, and we want to ensure that Kenya inasonga mbele. Kama anan mamwa. Atukchi yoto. Sinyekemwa siku ingine. Kele tamwa makomi ngeti. Tokomi tuiyosiek alak chemi tai. Lakini nimewamiss sana. Hata mmenimiss? Hapana. Mmenimiss ya ukweli? Sasa ng'alechu kakimwa eng yu kosikelya. Ngakeretyo eh? Kele akonu tomotet? Kele kure ne? Lunch kityo? Ikoito pite biik waziri nebo interior. Chamat iman. Ndapirgei biik eng yu kele ne? Sikonyo chitab radio kole komite tuyet nekomite Kaptilol eng Keiyo South nekapirgei biik yekokon chepkondok